Yes, mambo vipi? Mechi ya Simba na Namungo imekwisha na Simba ameibuka na ushindi wa goli 3-0. Mechi ikichezwa Benjamin Mkapa. Kocha mkuu wa gemu hiyo kwenye klabu ya Simba alikuwa Matola. Kiukweli nimeiona Simba ya tofauti. Nimeiona Simba ambayo wana Simba wote naamini waitaka kuiona Simba yao ya aina hiyo. Nimeona Simba ambayo inacheza vizuri, inavutia kuiangalia. Yaani inavutia machoni. Wamecheza na Namungo, unaona kabisa tofauti. Yes, hii timu kubwa, hii timu ndogo. Unaona kabisa tofauti kwamba hii timu kubwa, hii timu ndogo. Wachezaji wa Simba ni wachezaji ambao wamesajiliwa wazuri, lakini tulikuwa tuone ubora wao. Labda mifumo wa kocha ilikuwa haieleweki. Fadlu Davids, yes, mchezaji kama nani, kama huyu bwana mdogo Mutale, mpira anacheza na Namungo, unasemaje? Yes, unaona kabisa this guy unbelievable. Unaona passion yake, anavyokimbia na mpira, anavyopambana, unaona wachezaji wengi wameonesha kwamba wao wana kipaji. Inavyoonyesha tatizo lilikuwa kwa kocha Fadlu Davids. Wachezaji wengi umeona Selemani Mwalimu kapewa nafasi kafunga, nafasi kafunga. Selemani Mwalimu bonge la goli. Neo Maema leo kapewa dakika nyingi, umeona uwezo wake unaonesha. Yes, una feel kabisa yes, hawa wachezaji wana kitu. Haya, tulikuwa tunajua kwamba Simba bila Jicha za Ua haiendi, lakini leo nadhani umeona nafasi ya Jicha za Ua kakaa Morris Abraham, mpira umepigwa mwingi. Morris Abraham kazunguka pale kati mwanzo mwisho, ana distribute mipira timu anaipa balance mbele, tofauti hata na Jicha za Ua anapokuwa mbele. Kwa maana hiyo mimi naweza kusema kwamba Simba wameonyesha uwezo wa hali ya juu dhidi ya Namungo, na kama wataendelea hivi hivi spirit yao hii, basi mimi nawaambia safari hii inaweza kuwa msimu wao Simba kuchukua kombe kabisa. Msimu huu unaweza ukawa wao 100% kuchukua kombe, kwa sababu wamejitahidi kwenye sajili ya safari hii, wamejitahidi. You can't blame Simba kwa wanapocheza. Wezi. Hata kama atakuwa wapinzani wa Simba, washabiki wa Simba wataongea, lakini yes, ukweli unauona. Unaona Simba inapotoka kuanzia kwa kipa, kuanzia kwa mabeki akina Rushine De Reuck, kuja mpaka kati kina Alassane Kane na Kagoma, kwenda mpaka kwa kina Morris Abraham. Unaiona kabisa timu inaenda kwa strategic. Inaenda kwa strategic mipango. Kwa hiyo mimi nasema yes, kweli ni kwamba yes, Simba wamecheza vizuri sana na Namungo. Wamecheza vizuri na Namungo. Japo Namungo walikuwa na wao wana uwezo, sema wamekutana na timu ambayo ina uwezo zaidi. Kiukweli fantastic. Fantastic kwa Simba. Nawapongeza. Kiukweli fantastic. Mmecheza mpira mzuri. Mcheza mpira mzuri, mpira wa kuvutia kabisa, mpira wa kuvutia kabisa. Siambike basi haya, mmecheza mpira wa kuvutia. Yes, mpira ambao yes kila mtu anasema yes. Umeelewa? Mpira mzuri, mpira wa kueleweka. Unaona kabisa wachezaji wanapotafuta nafasi, wanapotoa nafasi, yes. Unajua, unaona kabisa kwamba yes, hapa kuna timu. Hapa kuna timu. Kwa hiyo niwapongeze Simba. Congratulations kwa mlichokifanya. Yes, kiukweli mmedeserve. Mmedeserve kwa kushinda tena idadi kubwa magoli 3.
Mna deserve kabisa, uwezo mkubwa. Selemani Matola unamuona kabisa anavyoelekeza wachezaji wake, unaona kabisa wachezaji wanaenda kwenye mfumo. Mchezaji anayepigwa sabu unamuona kabisa hawi na kinyongo, kwa sababu ndani ka provide kile kitu ambacho kinatakiwa. Unajua mchezaji akiingia uwanjani akacheza dakika 50, akacheza vizuri tu, hata akipigwa sabu anakuwa na furaha kwamba nimepigwa sabu lakini uwezo nimeuonesha mkubwa. Ndio leo wachezaji wa Simba ulikuwa unawaona kwamba wanatoka kiwanjani lakini wana bashasha, wana furaha. Wana furaha. Kwa nini? Cheza vizuri. Kila mchezaji anapata namba akatoa. Leo Semfuko nadhani umeona. Semfuko cheza vizuri. Bwana mdogo kapewa dakika zake 20 kakiwasha.